Nasi tunaingia katika sehemu yetu ya Longa Longa. Kama kawaida, tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na nilikuwa nimekuuliza ukamilishe methali, kwa mwoga huenda kicheko, kwa shujaa. Kuna mmoja hapa, Vankan Ogutu kutoka Maseno, anasema kwa shujaa huenda kilio. Beatrice Bahati kutoka Mariakani anasema na kwa shujaa huenda kilio. Amepata, si wote wamepata?
Bila shaka.
Haya, wengine wanasema pia wao walijua, lakini sidhani. Hebu sasa tuelekee mtaani tusikie lile swali tulilowauliza ni wangapi walipata.
Mtoto wa nzige anaitwaje kwa Kiswahili?
Mtoto wa nzige anaitwa Bu.
Si ni nzige tu. Nadhani ni nzige mdogo.
Anajulikana kama nzigere.
Kwa Kikamba ama?
Ai.
Hapa.
Nzi amani.
Bu.
Anaitwa Tunutu.
Mtoto wa nzige aitwa Kiwavi.
Kimatu.
Nzige.
Kimatu.
Mtoto wa nzige ni nzige.
Mtoto wa nzige anaitwa Zige.
Kimatu.
Anaitwa Nzige.
Mtoto wa nzige ni nzige tu. Kimatu.
Ni nzige.
Nzige dogo. Nzige milia.
Anaitwa tu nzige.
Tunutu ama Kimatu? Kimatu.
Anaitwa Young Locust.
Kwamba alisema Young Locust ndo alinifurahisha. Na Wanzigere. Jibu sahihi ni lipi?
Yapo majina manne kwa kweli. Anaitwa Kimatu, anaitwa Tunutu, anaitwa Funutu ama anaitwa Matumatu.
Aha.
Na napenda waliosema buu, ila si sawa kwa sababu nzi akitaga yai ndio pale kwa Kiingereza wanasema I have seen maggots. Kama umpata nyama inaoza, vitu vya cheza cheza hivi.
Sasa yale ndio mabuu.
Lakini pia kuna, ukiangalia hapa tulikuwa tunaangalia mtoto wa nzige. Lakini kuna mmoja ambaye alisema kiwavi.
Lakini sasa kiwavi ni katapila.
Ambaye anaweza kuwa mtoto wa kipepeo.
Ndio pia. Maana mtoto wa kipepeo pia anaweza kuitwa nondo. Ndio.
Ama
Sasa kiwavi ni akishakuwa tayari ana, maana kuna kiwavi, kuna kifukusi for the beetle. Alafu sasa kuna wale watoto, kuna akiwa katika kiwango cha kabla hajafika kwa nzige, hapo katikati kuna kiluwiluwi.
Kuwa kipepeo yani.
Akianza kwenye mfumo wa uundaji wa kipepeo, akitoka kwenye mayai anaingia kwenye nondo, alafu anaingia kwenye kiluwiluwi, alafu anaingia kwenye kipepeo chenyewe.
Kwa hivyo kiluwiluwi ndio ile ambayo tunaita pupa.
Bila shaka.
Aha. Haya. Na pia kuna masuala kadhaa, labda kabla ya kuendelea nimesahau tu kukueleza kwamba hii leo kwenye Nipe Nikupe tutakuwa tunaangazia maneno yanayoanza na chu. Maneno yanayoanza na chu. Kwa mfano, chupa. Lakini hii leo utakuwa unaenda hapa kwa hapa na Nuhu Zuberi Bakari. Kwa hivyo unaweza kujaribu kutupigia simu, nambari ya simu utaiona kwenye runinga yako. Kwa wale ambao wanataka kushiriki pia unaweza kututumia arafa kupitia nambari 22422. Sasa kuna swali moja kuhusiana na nyama. Kuna ile nyama ambayo haina mifupa, kuna nyama iliyo na mfupa, kuna ile nyama iliyosagwa. Tuelezeni tofauti.
Labda nitasema mbili alafu Mnene atasema mbili. Nitamwachia Mnene ile ambayo labda ina ile haina mifupa. Manake unajua.
Mimi napenda ile
Mimi nitasema ile nyama iliyo na mifupa. Kwa Kiswahili nyama iliyo na mifupa inaitwa gingiri. Umeenda mahali unaulizwa hapa kuna hii steak, nitasema steak kwa sasa manake Mnene atajibu. Nitasema kuna hii steak lakini kuna hii ingine mchanganyiko. Sasa ile ambayo ina mifupa inaitwa gingiri.
Ndio. Na ile ambayo haina
ni mnofu. Nakumbuka nyama zote huanza kama gingiri, kwa sababu mnyama akichinjwa anaanza kuwa gingiri, ndio unakuwa mnofu. Alafu kama nyama ishapikwa ndio unakuja unasema nipe kadogo kachinyango ili nionje. Na kuna yule
lakini chinyango si nyama ndogo tu, ni ile nyama ambayo imekatwa vipande vidogo dogo mno.
Basi ni tu chinyango.
Wengine wanaita pia finyango.
Kwa wale wanapenda kutengeneza zinaitwa samosa, wanatumia nyama ya kusaga ambayo ndio kima, kwa sababu zile ni hatua tofauti ambazo yule muuzaji nyama utamwambia kulingana na wewe unataka nini. Halafu kuna mifupa ya kutengeneza supu.
Aha. Haya. Na pia kuna samaki ambaye amechomwa. Tutamuita tu nyama choma ama tutamuitaje?
Ana jina la Kiswahili, mbona linatoka?
Gagazi.
Anaitwa gagazi, ndio anaitwa gagazi.
Aha.
Samaki ambaye unajua kuna aina kule Mombasa tunasema kuna samaki wa kupaka ambaye amepikwa kwa nazi na vitu kama hivyo. Kuna yule wa kuchoma ambaye sasa unaweza kumpika vizuri kwa kumwingiza kwenye makaa ukaweka mle ndani ndimu. Sasa huyo anaitwa gagazi kwa Kiswahili.
Aha.
Sio nyama choma tu.
Roast fish.
Unafikiri huku kwetu pwani sisi na sisi hatuna vitu vya kujifunia navyo bwana?
Aha. Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe, na nataka tu kuangazia. Aha, Aisha Ali kutoka wapi? Ah, Aisha Ali kutoka Mombasa. Hujambo?
Jambo sijui.
Salama tu, karibu kwenye Longa Longa.
Asante.
Utakuwa unaenda hapa kwa hapa na Nuhu Zuberi Bakari, maneno yanayoanza na chu.
Na
Uko tayari?
haya. Eh,
Utaanza wewe ama Bakari aanze?
mimi
Haya, anza wewe basi. Una sekunde 60.
chupa, chupa,
Chunusi,
churachura,
chuja,
chafu,
chunga,
chungu,
chujua,
kichujii, chirichiri,
chururu.
cho,
Chu, tunaenda na chu eh?
chupi.
Haya, chunga. Chunga.
Ah,
Bado una sekunde 20.
So, una sekunde nyingi.
mbona alicheka sana ameisha.
Cheka mpaka zimekwisha.
Ikawa ameitafuta.
Eh.
Baada ya kutaja hiyo moja, sio?
Haya, asante Aisha kutoka Mombasa, amejaribu.
Amejaribu sana kwa kweli. Unajua sio rahisi kwa ukipewa.
Ametafuta mpaka akaangalia kabatini.
Haya, hebu tumsikize mwingine. Vincent kutoka wapi?
Naam, na maeneo ya Kisii.
Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Longa Longa, karibu.
Naitwa Vincent Nyausi.
Haya, uko na sekunde 60, utaanza wewe ama Bakari aanze? Maneno yanayoanza na chu.
Na nitaanza mimi.
Haya, twende.
Haya, anza.
Chuchumaa,
Chumba,
chuma,
chupa,
chuna,
chupia,
chutama,
chujua,
chuchu,
chuja,
chura,
chungu,
chunusi,
chururu.
chungu,
Umeitaja ya kwangu.
chuki,
Ehe.
Chunga.
chudere,
Eh?
chudere,
Chudere,
chunguza,
chujua,
chumvi,
chuki,
Alikuwa shasema chu.
chunga,
chupia.
Alikuwa shasema hiyo Bakari. Walikuwa shasema hiyo.
Nisharudia?
Naona sasa mmeanza kujirudia.
Nimerudia moja.
Wewe na yeye.
Mara mbili nyote.
Aha, endelea.
Haya, endeleeni, bado mna sekunde 5.
chutama.
Umejirudia, lakini amejaribu sana.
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 Hongera, umejaribu sana kwa kweli.
Lakini uzuri kwamba alikuwa na fursa ya kusikia wa awali. Mi hupenda sana wanayetangulia
Hongera, lakini amejaribu sana kwa kweli.
Sana.
Unajua ukipewa nafasi kama hiyo, hususan kama hujajiandaa, kunakuwa na matatizo ya
sana sana. Kabisa.
Haya, hebu sasa tumalizie tu, kuna huu wimbo.
kuweza ku